Leo Tanzania inasikitika kwa taarifa iliyotufikia masikioni mwa Watanzania wengi na sote tuna huzuni kubwa. Mama Samia Suluhu Hassan itakuwa ni siri nzito kutufahamisha kwetu kuhusiana na kifo cha Ali Hassan Mwinyi. Ali Hassan Mwinyi mzaliwa wa Mei 8 mwaka 1925 katika kijiji cha Kivule pembezoni mwa barabara inayotoka Dar es Salaam kwenda Kisiju, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Mwinyi amewahi kuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati ya mwaka 1985 hadi mwaka 1995. Rais wa Zanzibar mwaka 1984. Amewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri kuanzia mwaka 1978 hadi Oktoba 1981. Amewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani kwenye mwaka 1977. Amejaliwa kupata watoto saba kwa wake zake Hadija na Siti Mwinyi. Hapa Mwinyi hakuwa mchovu bana. Kazaa na kizazi chake kinastahili pongezi. Alisomea ualimu shule ya Dole kati ya mwaka 1943 na 44, kisha kufundisha shule ya Mangapwani mwaka 1945. Mwaka 1954 alikwenda nchini Uingereza kusoma katika chuo kikuu cha Durham. Mwaka 1961, kipindi Tanzania inaazimisha taifa huru kutoka kwa Mwingereza, alipelekwa na serikali chuo kikuu cha Hull, Leicester nchini Uingereza. Leo Tanzania itasikitika sana kumpoteza rais wa awamu ya pili mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Amefariki leo Februari 29 mwaka 2024 akiwa na umri wa miaka 98. May he rest in peace. Pumzika kwa amani Ali Hassan Mwinyi. Tutakukumbuka.